Aprili 12 mwaka huu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliweka jiwe la msingi kuashiria kuanza ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Na leo hii Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa anatia saini ujenzi wa kipande cha Morogoro hadi Makutopora. Katika taarifa yake, Waziri Mbarawa amesema ujenzi huo una hatua 5 hadi kukamilika kwake, huku akiwataka wananchi kuvuta subira kwa kuwa ujenzi wa reli si wa siku moja.
Hatua ya mwanzo ambayo ni muhimu sana katika ujenzi wote wa reli, ambayo ndio ngumu, ni kujenga tuta, kujenga madaraja na kujenga makaravati. Hiyo ndio hatua ya kwanza kabisa. Na hivi tunavyozungumza, mkandarasi tayari ana takriban kilomita 29 za kazi ya ujenzi wa tuta. Kazi ya pili katika kujenga reli, ama hatua ya pili katika kujenga reli, ni hatua ya kuweka mataruma, sleepers, naweka mataruma.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti mbunge Hawa Ghasia amesema ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia ujenzi wa reli ya kisasa, huku kaimu mkurugenzi mtendaji wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa akitaja njia zilizotumika kumpata mkandarasi.
Kwa kweli tunafurahi kuona swala kama hili likifanyika, kwa sababu ni miongoni mwa miradi ya maendeleo ambayo ipo katika bajeti yetu. Pia ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo serikali ya Chama cha Mapinduzi iliahidi kujenga reli kwa kiwango cha standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza na Kigoma.
Wakandarasi zaidi ya 15 kutoka mataifa mbalimbali duniani walinunua zabuni, na baada ya tathmini za zabuni, mkandarasi wa Yapı Merkezi kutoka Uturuki alionekana kukidhi vigezo za kiufundi na kifedha.
Salum Kisai ni kamanda wa kikosi cha reli nchini, anazungumzia namna walivyojipanga kulinda miundombinu ya reli hiyo.
Jiandaa barabara kabisa kukabiliana na changamoto ambazo zitajitokeza kwenye swala zima la standard gauge, kuanzia wafanyakazi na mali za kampuni. Kazi zetu ni kazi za ulinzi, kulinda mali na raia, na makosa ya jinai ambayo yatakuwa yanajitokeza tutayashughulikia.
Mradi huo utagharimu dola za Marekani bilioni 1 milioni 623 na elfu 25, ukiongeza na kodi ya ongezeko la thamani ya dola za Kimarekani milioni 293 laki 4 na elfu 45. Sasa Tanzania inaandika historia mpya ya ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge. Na hapo unaposhuhudia nyuma yangu ni wafanyakazi, viongozi na waziri mwenyewe wa miundombinu Makame Mbarawa wakipiga picha kumbukumbu kama historia. Kutoka hapa Mwalimu Nyerere, Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.